Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo na burudani, subscribe, comment, like pamoja na kushare katika peji yetu. Bwana, timu ya Yanga hii leo imeendeleza pale pale ilipoishia, yani imeendeleza wimbi lake lile lile la ushindi, na hii leo wamepata ushindi mnono, ushindi mzito, wamemfunga bwana Mashujaa goli 6-0. Ni ushindi ambao watu wengi hawakutarajia kutokana na Mashujaa ni timu nzuri na msimu huu imeanza ligi vizuri, yani katika ligi Mashujaa wako vizuri, lakini hii leo wamekutana na kipigo cha aibu kutoka kwa mabingwa bwana mara nne mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, na hii wanalitafuta kombe kwa mara ya tano mfululizo, japokuwa sio rahisi, lakini kwa Yanga hii jinsi inavyocheza na Yanga hii inavyoonekana ni kwamba wako serious, wanataka kupambana ili waweze kulichukua ili kombe kwa mara ya tano mfululizo, japokuwa sio rahisi kutokana wana wapinzani wengi, wana wapinzani zaidi ya wanne ambao wanashindana nao, wanataka kombe hili. Unajua bwana, ligi inapoanza kila timu inahitaji kombe na vile vile kila timu inakuwa ina malengo yake. Wengine wanataka tusishuke daraja na wengine wanataka wachukue kombe na wengine wanajitetea kutokana na msimu ulioisha kwao, labda uliisha vibaya au kuna moja na mbili ambacho kilikuwa kinaendelea katika timu husika. Lakini bwana, kipigo hiki cha leo kinaifanya Yanga waendelee kutamba mbele za watani zao. Kama unavyojua bwana, mtani alitoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar, hivyo Yanga alivyoshinda anazidi kumtambia mtani wake na anazidi kuwa juu yake katika pointi na katika kila kitu. Amemzidi magoli, amemzidi mpaka pointi, na ndio maana kwa hivi sasa wanaendelea kutamba mashabiki pamoja na wachezaji wenyewe kwa ujumla. Naona kabisa wana nafasi ya kulitetea kombe kwa msimu huu, kwa sababu msimu ulioisha wao ndio mabingwa na ndio maana wanajigamba popote pale wanapopita. Bwana, hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara, ni mabingwa mara nyingi kuliko timu yoyote ile, na ndio maana hivi sasa wanaendelea kutamba popote pale ambako wanapita wananchi. Washabiki wao wana mambo mengi kwelikweli. Baada ya mechi hii kuisha, wamekuja na maneno mengi, kila mmoja anasema la kwake, anasema kwamba bwana mpira wa leo tumeonyesha watani zetu kwamba mpira unachezwaje, wajifunze kupitia sisi, wasio wanabutua butua tu mpira. Sisi Yanga tunacheza kitimu, hatuchezi butubutu. Hivyo kuna jambo kubwa watani wetu waje kujifunza kupitia Yanga bwana. Kujifunza sio kwamba umeshindwa. Mtu anayejifunza ni kwamba anataka aongeze kitu, apate mafanikio pengine kumzidi mtu ambaye anaangalia kupitia yeye au anajifunza kupitia yeye. Kwa hiyo sio vibaya bwana mtu kujifunza. Kujifunza bwana ni kila mtu ana roho yake, sio kila mtu ana roho ya kujifunza. Wengine wanayo na wengine hawana, na pia huwezi kumlaumu mtu kama ataki kujifunza. Bwana, hao ni mashabiki. Mashabiki bwana wana mbwembwe nyingi, vile vile wana maneno mengi na wana tambo nyingi, kutokana kila mmoja anaamini timu yake ni bora kuliko mwenzake. Lakini mpira uwanjani bwana ndio wanaongea kwamba nani ni bora zaidi. Lakini vile vile bwana, Yanga wenyewe wametambulisha silaha zao ambazo wamezisajili katika dirisha dogo na wameziingiza uwanjani zikapambane kuonyesha kwamba wao wako serious. Lakini wapinzani wao mchezaji ambaye alikuwa amemsajili walimweka juu jukwani, yani alikuwa naye anatazama mpira. Kwa hiyo wameona kwamba wao wana tofauti na wapinzani wao, wao wako serious na ile jambo wamezamilia. Bwana wamemwonyesha bwana Allan Okello ameonyesha vitu vyake. Bwana mdogo ameingia uwanjani na amepambana dakika zote 90 amecheza. Vile vile jambo kubwa zaidi ni steka yao bwana kutoka pale Angola. Huyu ni raia wa Angola lakini alikuwa anakipiga pale Poland katika klabu ya Radom Landrock bwana Depu. Bwana Depu pia vile vile katika mechi ya leo ameonyesha mchango mkubwa, ukiacha kuwa ni striker amefunga goli pamoja na kuassist. Ni jambo zuri kwa mchezaji ambaye mechi yake ya kwanza anafanya mambo makubwa kama hayo, amepatia timu yake goli na vile vile yeye mwenyewe ameassist goli. Hivyo ni kitu ambacho kitaendelea kumbeba kuaminiwa na kocha yake katika mechi ambavyo zinaendelea kuja mbeleni. Anaweza kawa yeye ndio striker tegemezi na Prince Dube akampisha bwana Depu aanze moja kwa moja katika timu hiyo ya mabingwa bwana wa Tanzania Bara. Au mabwana vile vile wanajiandaa na mechi yao ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mechi ambayo wanaisubiri kwa hamu kubwa. Wadau wengi wa soka pamoja na wapenda burudani wote wanaisubiri hii mechi kutokana ni mechi ngumu kwelikweli, Yanga dhidi ya Al Ahly ambayo mechi ya kwanza itafanyika pale Cairo na mechi ya pili itafanyika Zanzibar hapa Tanzania. Ni mechi ambayo inasubiriwa kwelikweli kwa hamu na wapenda burudani.
Wote duniani kwa ujumla, maana hii mechi itaangaliwa na watu wengi kutokana na Al Ahly ni klabu namba moja kwa ubora barani Afrika. Hivyo Yanga inabidi wakaonyeshe jinsi gani wamejiandaa kwa ajili ya mechi hiyo, japokuwa ni mechi ngumu na timu kama Al Ahly ikiwa nyumbani waga inataka ishinde, na ndio kitu ambacho wanaiangalia. Na katika mashindano bwana, klabu bingwa timu nyingi zinatumiaga advantage ya nyumbani, inaita home advantage. Kushinda nyumbani kunakuwa kunamsaidia timu husika ambayo iko nyumbani, hivyo ikishinda inakuwa inajihakikishia nafasi nzuri ya kuendelea mbele na mashindano. Kama unavyojua bwana, anayetoboa katika makundi anakwenda katika hatua ya robo fainali. Hivyo kwa Yanga itakuwa ni mechi ngumu, inatakiwa wapambane, waonyeshe kwamba wao pia ni timu nzuri, ni timu ambayo inasumbua Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, na kwamba wamejiandaa vyema na mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Japokuwa hapo awali rais wa timu hii ya Yanga bwana alisema kwamba malengo yao ni kufika tu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mpaka hivi sasa washafika katika hatua hiyo, hivyo lazima waangalie mbele zaidi na sio tena kuangalia nyuma. Hapa wanachokiangalia wa mabwana sasa hivi ni kwenda mbele, yani kwenda mbele inamaanisha kwamba waende hatua ambazo zinazofuata ikiwemo robo fainali, nusu fainali na hata fainali kama ikiwezekana, japokuwa sio jambo dogo, ni jambo kubwa kwa sababu klabu bingwa Afrika bwana ni mashindano magumu. Timu nyingi zinakiri kwamba haya ni mashindano magumu kutokana na kila timu inakuwa imejipanga kivyake, kila timu inafanya usajili ambao inaona ni sahihi kwa wakati sahihi, na ndio maana Yanga wamekuja bwana na wakina Depo hawa wakina Okero wanaamini kwamba ni wachezaji ambao wanaweza wakawavusha kutoka katika hatua ya makundi na kwenda katika hatua ya robo fainali. Hiyo mechi bwana wadau wengi wanaisubiri kwa hamu kubwa. Kila mpenda soka bwana anatamani siku husika ifike kutokana sasa hivi washakuwa na matumaini na timu yao kutokana imemfunga Mashujaa goli 6, wanaona hata dhidi ya Al Ahly mechi haitakuwa rahisi hata kidogo. Kila mmoja atataka kutamba dhidi ya mwenzake kuonyesha kwamba yeye ni mwamba. Kwa hiyo miamba miwili bwana inapokutana lazima kivumbi na jasho kionekane uwanjani. Kama wananchi bwana wanavyosema nyimbo yao leo ni kivumbi na jasho. Kwa hiyo kivumbi na jasho lazima vitamwagika pale uwanjani, jasho litamwagika na vumbi litatimka pale uwanjani katika mechi hiyo, kwa sababu ni mechi ngumu na ni mechi ya kimkakati. Kila mmoja anayeshinda hapo anakuwa anaongoza kundi, akishinda Yanga anaongoza kundi, akishinda Al Ahly anaongoza kundi. Kwa hivi sasa bwana Al Ahly anaongoza kundi akiwa na pointi 4, lakini vile vile Yanga anafuatia na pointi zake 4 na wanaofuatia wote FAR Rabat pamoja na Jessica wenyewe wanamuita JS Kabylie, naye ana pointi, wana pointi moja moja. Hivyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa kila mmoja na kila mmoja anahitaji ushindi ili aweze kuwa juu ya mwenzake. Bwana, shusha comment yako hapo katika comment session, andika chochote kinachohusiana na Yanga dhidi ya Al Ahly. Vile vile usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo na burudani kila siku. Utakuwa umetisha kinoma noma mtu wangu.